Changamoto kubwa ni kwa boy child. Boys in school. Wengi wanakuwa absent kabisa from school, especially sisi kwa day school. Wasichana hawana neno, wengi wanakuja vizuri, lakini vijana wetu wavulana wengi wamepotelea kwa hii biashara ya bodaboda. Unakutana na mtoto huko nje anaendesha bodaboda na inatakana akue shule. Anatoka nyumbani asubuhi kabisa, amevaa t-shirt ya nyumbani ndani. Anapotoka tu kwa compound namna hii, anatoa shati ya shule. Anabaki na t-shirt, anavaa jacket yake kubwa, anaingia bodaboda. Ikifika saa 12 jioni, anarudi nyumbani na uniform na vitabu. So nataka niwaombe wazazi, kujeni kwa shule mara kwa mara kukagua progress ya watoto wetu. Akitoka nyumbani ikifika saa 4 asubuhi, mfuate kuja mpaka kwa shule. Fika kwa shule, uliza kama amefika. Mtoto akijua kwamba mzazi is very keen na performance yake, hatapotea shuleni, hatatoweka shuleni.
Number three, I want to say, MCA, the boy child. The rate at which boys are dropping out is high. There is a lot of concentration on the girl child. Nataka sisi tubadilishe mwenendo hapa, tuangalie huyu boy child, tunaweza fanya namna gani to retain that student in school.
Kwa kweli, mtoto mvulana ameanza kutelekezwa. Tumeacha mtoto mvulana sana, sana, sana. Na ukiuliza hawa walimu, wataconfirm kwamba the rate of dropout, when you compare the girl child and the boy child, you realize the rate of the boy child dropping out of school is increasing at a very high speed.
Mwalimu anafuatilia ajue mtoto ako wapi. Vile principal Kuya amesema, mtoto anaweza toka nyumbani anaenda shuleni, amevaa longi mbili, shati mbili, na mzazi hujui. Akifika kwa barabara anadivert. Sasa principal labda atataka kujua mtoto ako wapi, lakini wengine wakiwaulizia wanakuwa wakali. Nono mzazi aba bakhuyeta bari, si principal anataka ajue mtoto ako wapi. Na pia mtusaidie, mkijua watoto wako wengine wameenda biashara zingine, mtuambie.
Kusema ukweli, sisi kama wazazi tumeachilia mtoto kijana. Ukiona mama ameangalia tu msichana. Ukiona baba niye ali busa ali khakhana khasi. Lakini kijana mwenyewe afanye nini? Ajitegemee. Sasa imefika mahali watoto wavulana wana drop out of school, na sio kupenda kwao. Ule mtoto pia anahitaji tu guidance kama ule msichana. Khwalekha khukambila abana befwe basoleli tawe. Khwasomia bakhana bonyene. Khwakhacha mukanisa khwasala. Sirekereza sicha abundu tawe. Kwa sababu utafunzaje mtoto mmoja akuwe daktari na mwingine umwache akuwe mwizi? Daktari uboli niye afungule hospital yewe, nomwifi naye acha khwiba bilimo byosi. Sasa tuchukua watoto kama same. Ukinunulia huyu kalamu, huyu mnunulie kalamu pia. Ukinunulia msichana sanitary towels, kijana naye nunulia yeye boxer. Leo yangu ni machache. Tumekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto. Nimekuja hapa ili kupeana bursary. County Government of Bungoma ilitupea kila ward 4 million.